Sister, nina maumivu hadi nachanganyikiwa, najikuta ni mtu wa kulia tu mimi jamani. Nina mwanaume nampenda jamani, moyo da. Tumeishi katika uchumba mwaka sasa umeisha, akanipangishia, akanielemea kila kitu, anaomba nimpeleke kwetu kumtambulisha, nikampeleka. Nilikuwa nafanya kazi Sheli, akanizuia, akaidi yeye hapendi niwe naenda kazini. Wakati mwingine nilipiga shifti ya usiku, hakupenda, nikamuelewa kweli, nikaacha kazi, ila tulikuwa tuishi pamoja. Yeye alikuwa anafanya kazi mbali basi, lakini kila wiki alikuwa anakuja, tunafurahi vizuri. Ghafla tu nikaanza kuona mabadiliko, ukipiga simu mara apokei, ikawa yani mawasiliano mpaka mimi namtafuta, nikimtafuta ndo basi. Nilikuwa najitahidi namtafuta, ila wakati mwingine anakuwa mkali, mara anakuambia unamsumbua, ana kazi. Sikukata tamaa. Matumizi nayo ikawa shida kutuma mpaka ugomvi, mimi nikawa simuelewi. Nikaendelea kujifariji kwamba huenda sasa hivi hana hela, yuko bize, basi hivyo hivyo. Lakini sasa hapa leo siku ya tano apokei simu zangu, hajibu testi zangu wala nini, hata sielewi na sijui tatizo. Kinachoniuma sasa, sina kazi, sina kipato, na ndo hivyo hana tena time na mimi jamani. Yani naumia na ulaumu moyo kwa nini niliamua, najuta mie jamani. Da, hivi kuna mapenzi ya kweli kabisa dunia hii? Ni mimi tu ndo nimeumbiwa kuumizwa, maana hadi sijielewi mpaka naona dunia chungu, na bora hata angeniacha bila ujauzito. Lakini sasa kinachoniuma kaniacha na mimba miezi 5. Nitafanyaje mimi kurudi nyumbani tena? Naogopa maisha nayo ndo hivyo, sina kazi mimi jamani. Mawazo yananichanganya mpaka natamani nife mimi jamani. Hivi kuna mwingine anapitia maumivu kama yangu au ndo mimi nina mkosi hivi? Hivi kuna mapenzi ya kweli kabisa jamani?